Mgogoro wa Ukraine unazidi kuchukua sura mpya. Hii leo Urusi imefyatua kombora la masafa marefu la kuvuka mabara kuelekea nchini Ukraine. Hatua hii ya Urusi imekuja baada ya hapo jana Marekani kutangaza inataka kuipatia Ukraine mabomu ya kutega ardhini. Mengi zaidi juu ya vita hivyo vinavyoendelea, anaarifu Saumu Mwasimba.
Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara leo asubuhi kutokea mkoa wake wa kusini wa Astrakhan kuishambulia Ukraine, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kutumia silaha zenye nguvu kubwa namna hiyo tangu ilipoanzisha vita hiyo. Jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo limesema kwamba shambulio hilo la Urusi limeilenga miundombinu kadhaa muhimu katika mji wa Dnipro. Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine nayo siku ya Jumanne kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi, hatua ambayo Urusi ilishatoa tahadhari miezi kadhaa nyuma kuionya Ukraine kwamba itazidisha makali kwenye vita hivyo. Haijakuwa wazi kutoka Ukraine juu ya uharibifu uliofanywa na shambulio hilo la leo la Urusi la kombora la masafa marefu, na Urusi haijatoa tamko lolote. Lakini pia hii leo Urusi kupitia msemaji wake wa wizara ya mambo ya nje Maria Zakharova imesema iko tayari kutafakari juhudi zozote za kweli za kuleta amani katika mgogoro huo na ambazo zitazingatia maslahi yake na hali halisi ya vita hivyo, lakini sio juhudi zenye mirengo ya kisiasa. Marekani jana ilitangaza inataka kuipelekea Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kuisaidia nchi hiyo kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Hatua hiyo imekosolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kutokana na athari zinazoweza kusababishwa na mabomu hayo kwa raia. Rais Volodymyr Zelensky amefurahishwa na uamuzi huo wa Marekani, akisema mabomu hayo ni muhimu sana katika kuyazuia mashambulizi ya Urusi. Kufuatia hali inayoendelea hivi sasa kwenye vita hivyo, Hungary imesema itaweka mfumo wa ulinzi wa anga katika eneo lake la kaskazini mashariki kutokana na kitisho cha kutanuka kwa vita hivyo kuongezeka kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jana Jumatano, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Krzysztof Salei Bobrowiński alisema bado wanaamini amani inaweza kupatikana hivi karibuni kupitia mchakato wa kidiplomasia na sio wa kijeshi, lakini pia akasisitiza ni bora zaidi kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Uamuzi huo wa Hungary umefanyika baada ya mkutano wa baraza la ulinzi la nchi hiyo ulioitishwa na waziri mkuu Viktor Orban kujadili kinachoendelea sasa katika vita vya Ukraine. Itakumbukwa kwamba Hungary ni mshirika wa jumuiya ya kujihamia NATO na pia mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini inagawana mpaka na Ukraine. Jeshi la nchi hiyo hivi sasa liko kwenye mpango wa kuimarisha uwezo wake, huku ikielezwa kwamba baadhi ya vikosi vyake vimeshawekwa katika hali ya tahadhari. Kwa upande mwingine, huko Laos, mawaziri wa ulinzi wa mataifa ya jumuiya ya kanda ya kusini mashariki mwa Asia wamekutana leo Alhamisi, na naibu waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Seon Ho aliyehudhuria mkutano huo amewaambia waandishi wa habari kwamba kupelekwa kwa vikosi vya Korea Kaskazini nchini Urusi ni kitendo cha uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Mashariki ya Kati ambapo Palestina imelaani hatua ya Marekani ya kuzuia azimio la kusitishwa kwa mapigano huko Gaza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Palestina imesema Marekani inaipa Israel ujasiri wa kuendelea na uhalifu wake. Hata hivyo, mjumbe maalum wa Marekani kuhusu Mashariki ya Kati anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa Israel leo Alhamis katika juhudi za usitishwaji vita huko Gaza na nchini Lebanon. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Mamlaka ya Palestina imesema hatua ya Marekani kuzuia azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inaipa Israel ujasiri kuendelea na uhalifu wake huko Gaza na Lebanon. Ni kwa mara ya nne Marekani imetumia kura yake ya turufu kupinga azimio la usitishwaji mapigano huko Gaza, wamesema viongozi wa mamlaka ya Palestina. Marekani ndiyo mwanachama pekee wa Baraza la Usalama aliyepiga kura ya kupinga azimio hilo. Wanachama wengine 14 wakiwemo washirika wa Marekani ambao ni Uingereza na Ufaransa waliunga mkono rasimu hiyo. Mwakilishi wa Marekani alikosoa rasimu ya azimio hilo kwa kutounganisha usitishwaji mapigano na kuachiwa huru kwa mateka wa Israel. Balozi wa China kwenye Umoja wa Mataifa Fu Cong alikosoa vikali kura ya turufu ya Marekani.
The veto is a responsibility,
Kura turufu ni jukumu, sio fursa, sio kitu ambacho wanaweza kutumia bila kuwajibika kulinda wale wanaoitwa washirika.
the so-called allies.
Lakini kwa upande wake balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa alilitaja azimio hilo lililopendekezwa kuwa la usaliti.
Wakati huo huo, mjumbe wa Marekani anayehusika na usuluhishi wa usitishaji mapigano katika vita vya Israel na Hezbollah, Amos Hochstein, anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo Alhamisi. Hochstein aliwasili Israel Jumatano jioni na kufanya mazungumzo na waziri wa masuala ya mikakati wa Israel Ron Dermer. Kabla ya ziara yake huko Israel, mjumbe huyo wa Marekani alikuwa Beirut, Lebanon. Huku hayo yakijiri, wanamgambo 68 wanaoiunga mkono Iran waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel katika mji wa Palmyra nchini Syria. Shirika la kuchunguza vita la Syria limesema waliouawa katika mashambulizi ya Jumatano jioni ni pamoja na wapiganaji 42 kutoka makundi ya Syria yanayounga mkono Iran, wapiganaji 26 wa kigeni, wengi wao kutoka vuguvugu la Iraq Al-Najuba na wane kutoka kundi la waasi la Hezbollah. Duru za hospitali huko ukanda wa Gaza zimesema kuwa makumi ya watu waliuawa au hawajulikani walipo baada ya mashambulizi ya Israel kwenye eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza imesema idadi ya vifo katika ukanda huo inakaribia watu 44,000 toka Oktoba 7 mwaka jana. Kwenye mkutano na waandishi habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller amesema kwamba Israel imefanikiwa baadhi ya malengo muhimu katika mapambano yake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon na kwamba mwisho wa vita unakaribia.
Ni Salehe Mwanamilongo huyo. Na tukizidi kusonga mbele, viongozi wa nchi za kusini mwa Afrika wameamua kuongeza kwa mwaka mmoja zaidi uwepo wa vikosi vyao vya kikanda vilivyotumwa kupambana na waasi mashariki mwa Kongo, na pia wameahidi kuleta amani nchini Msumbiji ambako upinzani wa matokeo ya uchaguzi umesababisha machafuko. Grace Kabogo anasimulia katika ripoti ifuatayo.
Uamuzi huo wa kuongeza muda wa vikosi vya mataifa ya kusini mwa Afrika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umefikiwa katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, wakati wa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika jana Jumatano. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi wanachama 16 wa SADC. Ujumbe uliotolewa baada ya mkutano huo wa kilele ulielezea hofu ya hali ya kiusalama na kiutu nchini Kongo na kusisitiza dhamira ya jumuiya hiyo kuiunga mkono serikali ya Kongo. Nchi yenye nguvu katika kanda ya kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, ilipeleka kikosi cha karibu wanajeshi 3,000 kwa ajili ya mpango huo wa SADC nchini Kongo, huku Tanzania na Malawi zikipeleka zaidi ya wanajeshi 2,000 mwezi Disemba mwaka uliopita. Vikosi vya SADC ni sehemu ya vikosi kadhaa vinavyolinda usalama huko mashariki mwa Kongo kuliko na utajiri wa madini. Majeshi ya Kongo, mamluki wa kigeni, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa na zaidi ya makundi 100 yaliyojihami yanayopigania madaraka, ardhi na madini yamekita kambi katika eneo hilo. Baadhi ya makundi kwenye eneo hilo yanajaribu kuzilinda jamii zao. Kuongezeka kwa machafuko huko mashariki mwa Kongo kumesababisha vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa vilivyokuwa vinastahili kuondoka mwezi ujao kuendelea kusalia. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya amesema kutatolewa tarehe mpya ya vikosi hivyo kuondoka, ingawa hakutoa taarifa zaidi. Nchi jirani ya Rwanda imekanusha madai yaliyotolewa na serikali ya Kongo na wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwamba inaliunga mkono kundi la waasi wa M23 huko mashariki mwa Kongo. Ama kuhusu matokeo ya uchaguzi yaliyosababisha machafuko Msumbiji na vifo vya watu 30, viongozi hao wa SADC wameelezea dhamira yao ya kushinikiza suluhisho la amani. Viongozi hao hata hivyo hawakutoa taarifa zaidi kuhusiana na jinsi watakavyosaidia kuleta amani nchini humo. Tume ya uchaguzi nchini Msumbiji ilitangaza ushindi kwa chama tawala Frelimo na mgombea wake wa urais Daniel Chapo katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 9. Chama cha Frelimo kimeongoza Msumbiji tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Venancio Mondlane, mgombea huru ambaye alikuwa wa pili kwa kupata asilimia 20 ya kura za kitaifa, ameyapinga matokeo hayo mahakamani na kuitisha maandamano kote nchini humo. Mahakama ya juu ya Msumbiji bado haijatoa uamuzi kuhusiana na kesi ya kupinga matokeo iliyowasilishwa na upinzani. Rais anayeondoka madarakani Filipe Nyusi amesema kwamba yuko tayari kukutana na wagombea urais katika uchaguzi uliopita ili kusuluhisha mivutano ya kisiasa inayoshuhudiwa.